Nataka nimpongeze rais kwa kazi nzuri aliyofanya, lakini nimpe pongezi maalum. Tunayo ilani ya uchaguzi, lakini vile vile tuna ahadi zinaitwa ahadi za rais. Hakuna wilaya au jimbo nililokwenda ambalo sijakuta ahadi ya rais. Jambo lililonifurahisha, kila ahadi ya rais imefanyiwa kazi. Kila ahadi ya rais nimekuta mahali wananchi wameahidiwa gari ya kubeba wagonjwa, wengine wameahidiwa maji, wengine wameahidiwa kujengewa shule, wengine barabara zao kuwekewa lami, na wanasema rais alituahidi hiki, ametekeleza. Ahadi ni deni, muungwana ni vitendo. Na mimi nataka niseme rais ni muungwana, kila nilikopita ametekeleza. Lakini vile vile katika kutekeleza ilani yamekuwepo mapungufu maeneo mbalimbali. Hilo nalo tumelichukua, tumelifanyia kazi. Nimshukuru sana rais. Katika ziara zangu kwa miezi 26, sikumbuki mara ngapi nimempigia simu, mara nyingi sana, akiwa ndani na nje ya nchi, mchana na usiku, nikimweleza matatizo niliyokumbana nayo. Wakati wote amepokea simu zangu na ameziagiza wizara na mawaziri kutekeleza yale ambayo niliyaona yani kasoro. Na la mwisho, juzi hapa nilikuwa Nyarugusu, nikakuta pale vijana wanalalamika, miaka nenda miaka rudi, wameahidiwa watapewa eneo la kuchimba, ikawa ni ahadi hewa. Nikampigia rais, nikamwambia rais, wananchi hao vijana tumewaambia wajiajiri, mpaka leo ahadi ile haijatekelezwa. Eneo lenyewe wamekaa nalo STAMICO. Hiki ni chombo cha serikali, tunawaambia chimbeni, wanasema hatuna fedha. Wapeni vijana, ngoja tunatafuta mwekezaji. Mwekezaji gani zaidi ya Mtanzania mwenye jasho lake na nguvu yake? Unamngoja mwekezaji gani zaidi ya huyo Mtanzania kijana anayetafuta namna ya kuishi kwa jasho lake na nguvu zake? Rais amemwagiza waziri muhusika. Taarifa nilizo nazo, mwezi ujao eneo hilo litagawiwa kwa wachimbaji wadogo wadogo. Kila nilikofika rais amechukua hatua. Nilikwenda Kagera juzi juzi, nikakuta wananchi wanashikwa na polisi. Nini? Wanaambiwa mnauza kahawa ya magendo. Kwa hiyo kama ni kahawa ya magendo, wanaambiwa polisi wameambiwa washike kahawa zote ambazo zinavuka. Kwenda wapi? Kwenda Uganda. Kwa nini zinakwenda Uganda? Kwa sababu Uganda bei ya kahawa juu. Nikauliza, wakati mtu analima shamba lake mlikwenda kumsaidia? Hapana. Wakati anapalilia mlikwenda kumsaidia? Hapana. Wakati wa kunyunyizia dawa na kukatia matawi mlimsaidia? Hapana. Wakati wa kuvuna mlimsaidia? Hapana. Kwa nini mnataka kumuingilia wakati wa kuuza? Mumwamulia auze wapi? Acheni ujinga. Kila mtu atauza anakoona bei yake inamfaa zaidi. Hakuna kahawa ya magendo, iko kahawa ambayo bei yake iko chini. Na jibu lake si polisi, si mgambo, jibu lake ni kuongeza bei. Basi nashukuru ndugu rais amekubali. Kuna watu wako pale wameunda kamati eti ya kutizama kwa nini kuna kahawa ya magendo. Inahitaji kamati jambo hili au kupandisha bei tu? Peleka bei mbinguni uone kama kuna magendo. Hakuna magendo. Kahawa yangu, shamba langu, nguvu yangu, nataka kuuza, mara ghafla yuko polisi na mgambo hapa. Nini? Unataka kuuza nchi za nje? Unataka niuze wapi? Mbinguni? Si kahawa yangu. Mkitaka mpate bei nzuri, Toeni bei nzuri. Nashukuru sana ndugu rais amelielewa na amelitolea agizo. Tumefanikiwa sana katika kujenga miundombinu, katika kuimarisha afya, katika kujenga mashule. Ninyi ni mashahidi, tulipoanza kujenga shule za kata, wapinzani walikuwa wanaziita kila aina ya majina. Leo wamekata kauli. Shule zile zinatoa vijana na wako hapa baadhi yao wako kwenye vyuo vikuu, zile shule za kata, na wanajiandaa kuchukua uongozi wa nchi hii. Wametoka kwenye shule za kata, maabara zinajengwa, walimu wanapatikana. Shule zile sasa hivi hazisemwi tena, na wapinzani wamekata kauli. Awamu hii ilipoingia madarakani, wanafunzi wa vyuo vikuu waliokuwa wanamaliza vyuo vikuu walikuwa 48,000. Leo wanafunzi 200,000 wanasoma katika vyuo vikuu vingi nchini. Zamani tuna mkuu wa chuo kikuu mmoja, rais wa nchi. Leo ukiamua rais wa nchi aende kutoa shahada kila chuo kikuu, atakuwa hakai Ikulu, anatoka chuo kimoja kwenda chuo kingine kutoa shahada. Hiyo ndiyo kazi kubwa iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Lakini ndugu zanguni, pamoja na mafanikio mengi tuliyoyapata, nimejifunza vile vile zimekuwepo kasoro. Siku moja nilikuwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alipostaafu urais alikaa miaka miwili akafanya kazi kama hii ya kwangu ya kukiimarisha chama, akazunguka kwenye mikoa kama 15. Akaniambia jambo moja nimeliona. Serikali ni chombo cha maguvu. Kisipopata chama imara, wananchi wanaweza wakaonewa. Kwa hiyo lazima mkiimarishe chama chenu, kiwatetee, kiwasemee na kilinde haki za wananchi. Na nimeyaona huko mjini, nimeyaona vijijini, mambo mengi yanayofanywa wakati mwingine na serikali ambayo sio sahihi. Serikali ina utaratibu wa kutunga sheria. Inapotunga sheria zake nyingi haziwahusishi wananchi, lakini sheria ile ikishapitishwa na bunge inamhusu kila mwananchi, na mara nyingi mwananchi anashangaa sheria hii imetoka wapi. Nilikuwa visiwani Muleba, nilikuwa visiwani kule Kigoma, nilikuwa visiwani Nyasa. Nimekuta watu wanavua, mtu ana mtumbwi mmoja, ule mtumbwi mmoja una kodi 7. Nauliza kodi zote za nini? Naambiwa kuna kodi ya kupaki mtumbwi. Mtumbwi nao una mahala pa kupaki. Kuna kodi ya kukagua usalama wa mtumbwi kabla hujaenda baharini. Aliyekuambia mimi nina mpango wa kwenda kujiua baharini nani? Kuna kodi ya leseni ya mtumbwi, kuna kodi ya halmashauri, kuna kodi na kodi na kodi. Asipolipa wanafanya nini? Wanachukua mashine yake wanapeleka ofisini. Huyo anayechukua mashine yake ana uhakika na mshahara wake, kibri yake inatokana na mshahara alionao. Ingekuwa yule bwana akienda baharini akishindwa kuvua na yeye hana mshahara, unafikiri angeshika ule mtumbwi? Ule mtumbwi ingekuwa ndio anamfanya alipwe mshahara, asingemshika. Sio hivyo tu, nimekwenda kwenye maeneo ya miji nikakuta kuna kodi ndogo ndogo nyingi za kero. Kila kitu kodi. Muuza karanga kodi, muuza nyanya kodi, mama muuza vitumbua kodi, muuza perege kodi. Sio hivyo, nimekuta na wavuvi nyavu zinachomwa moto. Nikauliza kwa nini? Naelewa si sawa kuvua kwa nyavu ambazo haziruhusiwi, lakini nikawa najiuliza na viongozi hawa wa serikali, wakushikwa nani? Hizi nyavu zimeingia kutoka nchi za nje, Zimelipiwa kodi. Hizi nyavu zinauzwa dukani, mwenye duka ana leseni. Unaacha kumshika anayeingiza, unaacha kumshika anayeuza, unakwenda kumshika anayevua. Haki iko wapi? Na kwa sababu una uwezo na madaraka ya serikali, unafanya nini? Unazikusanya zile nyavu, unazichoma bila kutambua kwamba kwa kufanya hivyo unamrudisha huyu mvuvi kwenye umaskini mwingine tena.